Ama zinajiandaa na kujipima nguvu, ni wapi ambapo wanaweza kutia labda juhudi na kuweka nguvu zaidi kabla ya mashindano hayo. Na kumekuwa hiyo jana na mashindano tofauti tofauti za kuweza kujipima nguvu kabla ya mashindano hayo kuanza rasmi, na ni kwamba timu ya taifa ya Uingereza, The Three Lions, waliweza kupata ushindi mkubwa sana wa magoli 3-0 dhidi ya Bosnia and Herzegovina, na ni kwamba Cole Palmer aliweza kufunga mkwaju wa penalti. Mashabiki wa Chelsea wana raha kweli kweli kutokana na huu ushindi na bao la kwanza la Cole Palmer kuwakilisha timu ya taifa ya Uingereza kufunga bao lake la kwanza dhidi ya Bosnia and Herzegovina. Vile vile mchezaji Trent Alexander-Arnold ambaye anaitumikia timu ya Liverpool aliweza kupachika goli la pili, huku Harry Kane ambaye anaitumikia timu ya Bayern Munich kule Ujerumani alitia msumari wa mwisho kuwazamisha Bosnia kwa ujumla wa magoli 3-0. Mchuano mwingine ulikuwa Ujerumani ambao watakuwa wenyeji wa kombe hili la Euro mwaka 2024. Waliweza kusajili sare ya 0-0 dhidi ya Ukraine, huku Croatia ambao vile vile ni baadhi ya timu ambazo huwa ni timu nzito sana wakiweza kutoka sare ya 0-0 na North Macedonia ama Macedonia Kaskazini, huku Scotland kwa upande wao wakipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Gibraltar. Na hii leo mechi mbalimbali vile vile zimeratibiwa kuchezwa, manake timu zinajiandaa, manake siku ni chache tu, siku 10 kabla ya mashindano hayo kuanza, na ni kwamba timu ya Slovenia itakuwa inacheza na timu ya Armenia saa 1 usiku, huku timu ya Uswizi ama Switzerland wakiweza kucheza na timu ya Estonia saa 10 ama saa 3 na dakika 15. Nao Romania watakuwa wanawaalika Bulgaria saa 3:30, huku Austria wakicheza dhidi ya Serbia mwendo wa saa 4 ama saa 4 kasorobo, huku Ureno kwa maana ya Portugal wakiweza kucheza dhidi ya Finland saa 3 na dakika 45. Italia wakiweza kucheza dhidi ya Uturuki saa 4 juu ya alama. Kwa kuangalia angalia tu baadhi ya mechi nzito hapa ni Ureno dhidi ya Finland. Ureno ni baadhi ya timu ambazo zimepigiwa upato sana kuweza kutoa kombe hili, maanake wana kikosi kizuri sana, na ukiangalia wachezaji wao wamekuwa wakicheza vizuri msimu huu ambao umekamilika, na huenda wakatoa ushindi leo. Timu nyingine ni Italia ambao vile vile ni baadhi ya timu ambazo vile vile.